Wewe unakaa uko katika kizazi hiki tunachokaa, na Mungu ameweka ndani mwako moyo wa kutenda kazi nyumbani mwake, moyo wa kujenga maisha ya watu, moyo wa kutia watu. Watu wanasikia vibaya unapoamka kila asubuhi kufanya kazi ya Bwana. Nataka nikutie moyo, wewe lenga mahali unaenda. Keep focus where you are going, because that is a God-given assignment. Lenga, lenga mahali unaenda. Wewe unajua mwito wako. Kuna waimbaji hapa, kuna viongozi hapa, kila mtu amepewa kazi ya kufanya. Bwana asifiwe sana. Haya, guza mtu mwambie, wewe unajua kazi yako. Guza tu mtu, mwangalie vizuri. Muulize nyumbani mwa Bwana. Uulize vile nasema hivi. Muulize nyumbani mwa Bwana. Wewe unajua kazi yako. Bwana asifiwe sana. Maana kila mmoja wetu Bwana amempa kazi. Sio wote tunaweza kuimba, sio wote tunaweza kuhubiri, sio wote tunaweza fagia, sio wote tunaweza kupanguza madirisha. Kila mmoja wetu Bwana amempea kazi. Fanya kazi ya Bwana. Lenga mahali unaenda, usiangalie watu wanasema nini. Wewe lenga na useme, Baba amenipa kazi, nami nitamfanyia kazi. Bwana asifiwe sana. Watu wengine hata ukifagia church wanakasirika. Sasa unashindwa, wanataka kanisa ikuwe chafu. Mwingine akiona unaleta sadaka, anauliza hii yote utapelekea nani? Mwingine akiona hey, umeingia ndani ya church, unaweka curtains kwa church, anasema umekosa kazi ya kufanya. Sema Sanbalati. Na kucheki ama wewe ni mmoja wao. Hebu sema Sanbalati. Watu wa kupinga kazi. If God gives you an assignment, focus on your God-given assignment. Bwana amekuita, amesema imba, imba kama malaika, as if you will never sing again. Wakisema akiimba na panuanga mdomo sana, panua mdomo, imbia Yesu. Hauimbii mwanadamu, unaimbia Mungu aliyekuita. Praise the Lord. Kanisa linaharibiwa na kina Sanbalati. Wewe unafikiria watu walikuja kuabudu, kumbe mtu amekaa tu kwa church anaangalia tu macho, amekodoa kodoa macho.